Maoni ya miswada hii mitatu ikifanyika hapa bungeni Dodoma, ambapo hii leo baadhi ya viongozi wa dini wamepata nafasi ya kutoa maoni yao, likiwemo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambao wao wanapendekeza kuwepo na tume huru ya uchaguzi ambayo wanasema itaaminiwa na wananchi na itafanya uchaguzi uendelee kuwa huru na haki.
Maaskofu wanapenda kuona hoja za watu juu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi hizo hoja zinafanyiwa kazi, na tumeona watu wengi hawajaridhika. Kwa hiyo ndio maana tukaja na andiko refu kidogo ambalo linagusa tume tu, hatukugusa ile miswada mingine, tumegusa mswada wa tume zaidi, kwa sababu tume huru ni lazima kweli iwe ya wananchi na isiwe ya wale ambao wao wenyewe wanataka kuitumia kwa kuwa madiwani, wabunge na kadhalika. Na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaomba credibility ya tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa tangu mwaka 62 mpaka 2015.
Maoni haya yanakusanywa chini ya kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ambapo mwenyekiti wake Dr. Joseph Mhagama amesema kamati itapokea maoni haya kwa uwazi kwa mujibu wa kanuni za Bunge zinavyoelekeza.
Kanuni za kudumu za Bunge ibara ya 136 ibara ndogo ya 9, shughuli za kawaida za kamati zitaendeshwa kwa uwazi, ambapo kamati itaalika wadau ili kupata maoni na ushauri wao kwa ajili ya kuboresha miswada au jambo ambalo litakuwa linashughulikiwa na kamati hiyo.
Kwa taarifa zaidi kuhusiana na haya yanayoendelea hapa bungeni Dodoma, tumsi mtazamaji wetu endelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya habari. Kwa sasa mimi ni George Mbara.